Ebeneza.
Kanisa letu linapenda wageni na nichukue nafasi hii kuwakaribisha wageni wote ambao wametutembelea siku ya leo, na popote ulipo niombe usimame. Wewe ambaye ni mgeni mara ya kwanza kutembelea au kuabudu hapa, tafadhali niombe usimame ili tukukaribishe ujisikie uko nyumbani mwa Bwana.
Karibuni tuwe tupange tu ndani hapo.
Na baba yangu mzazi alimaliza safari ya hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nachomshukuru Mungu katika hali hiyo, nimshukuru Mungu kwa kuwa ameendelea kuwa mwema kwetu kama familia, ameendelea kututia moyo na kutusaidia. Haikuwa rahisi, ilikuwa ni siku ya Jumatatu.
Atulinde na atufunike tumalize mwaka salama. Maeneo mbalimbali watu wanafanya maombi kwa ajili ya kumaliza mwaka. Kwa na sisi tumlilie Mungu zile roho ambazo zimekusudiwa kwa ajili ya kuharibu na kuchukua nafsi za watu kabla hawajamjua Mungu, hebu tuzikatae ili tuweze kumaliza mwaka salama na hatimaye atupitishe vizuri. Lakini kumbuka kuomba kwa ajili ya ujenzi. Huduma yetu ya ujenzi ni ya muhimu sana, tuendelea kuomba. Naomba kwa ajili ya mahitaji yako binafsi, yako mahitaji binafsi ya kila mtu, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya maisha yako ya wokovu, kwa ajili ya uchumi wako na kazi zako. Omba Mungu kwa ajili ya hiyo. Na mwisho tuombe kwa ajili ya kanisa letu. Omba kwa ajili ya kanisa letu katika mambo yote ambayo Roho Mtakatifu atatusaidia. Karibu.
Mbele za Mungu tunapokwenda kumwambia yeye Adonai, yaani mwenye enzi yote.
Kwa ulinzi mkuu ambao unaendelea kutoa sasa. Shindwa mambo yote Bwana tunaleta kwako, kwa sababu tunaamini kwako kuna uzima. Yesu tunakushukuru. Yesu tunasema asante. Tunasema asante kwa kutukinga Bwana. Umetulinda kwa wiki nzima, umetulinda kutoka mapito mbalimbali. Kwako Bwana wewe ni Ebeneza, kwako Bwana wewe ni Mungu mkuu. Tunasema Mfalme, asante Baba yetu, asante kwa kutujali. Jina lako lihimidiwe Mfalme.
Hii ni ibada hii ya ibada ya sadaka ambayo kila mmoja nimempa nafasi ya kukutolea. E Bwana, kila mmoja ukabariki kazi yake, bariki mashamba yake, bariki familia yake. Lakini wapo wale ambao Baba wako magotini, wanaomba uwape njia katika kile wanachoweza wakafanya ili kuendelea au kukutolea. Bwana wa uzima, tunakushukuru kwa yote, na sadaka hii tunaiweka wakfu ikafanye kazi yako sawasawa na maelekezo ya neno lako, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen.
Amina. Karibu mzee wa zamu.